Hili swala lingine linatoka wapi? Siku mbili marehemu, 400,000, 400,000 hiyo inatoka wapi? Tunachohitaji ni mwili.
Sisi tunachotaka hapa ni mwili wa marehemu uje hapa.
Baada ya ndugu kulalamika nje ya chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru kupinga kitendo cha kutakiwa kulipa kiasi cha shilingi 600,000 kwa ajili ya kifaa kilichopo kwenye mtungi wa gesi ambacho kilidaiwa kuvunjwa na marehemu Amina Meja aliyefariki akiwa na ujauzito wa miezi 4 wakati akiwa anatibiwa katika hospitali hiyo. Baada ya kuwepo kwa taarifa za kuzuiwa kwa mwili huo, viongozi wa hospitali waliweza kuzungumza na ndugu wa marehemu, walisitisha zoezi la kuwatoza fedha hizo shilingi 600,000 na kuruhusiwa kuchukua mwili huo kwenda kuupumzisha.
Kwa jina naitwa Sefu Mohamed Wangala, ni shemeji wa marehemu.
Marehemu anaitwa nani?
Marehemu anaitwa Amina Meja. Sisi jana tulikuja hapa tukaandikiwa bili. Katika tulivyoandikiwa bili, lakini bili la huo mtungi wa gesi halikuwepo. Tukaambiwa kwamba tufuate taratibu zote za kulipa pesa ambazo tumeandikiwa. Tukafanikisha kulipa zile, lakini tumekuja leo mida ya saa 10 tunakutana na bili ambayo ni mtungi wa gesi, kwamba mfuniko mtungi wa gesi umevunjika. Sasa tukawa tunajiuliza kwa nini kama imevunjika jana katika bili walizotuandikia wasituwekee hiyo mtungi wa gesi. Tunakuja sasa hivi tumeshalipa, tunahitaji mwili wetu, mnatuingizia mada ya mtungi wa gesi. Na mgonjwa alikuwa hajiwezi, kapelekwa chumba cha ICU, hata kunyosha mkono hawezi. Sasa imekuwaje ukatuambia kwamba marehemu kavunja mtungi wa gesi? Tunaaminije?
Kuna kwamba mmeshaingia gharama, mmekodisha gari na mlikuwa mshajipanga kwa ajili ya safari za maandalizi ya kwenda kumpumzisha ndugu yenu. Hii nayo imekaaje na labda mnaomba nini kifanyike?
Sisi tunachokiomba, tunahitaji tusaidiwe, tupewe ndugu yetu tuweze tuenda kumhifadhi Kondoa. Na serikali iliangalie hili, kwa sababu kama hili ni mwanzo halitaishia hapa. Wataendelea, wataendelea, wataendelea. Sisi tunachohitaji wakomeshe hii tabia. Kwa sababu sisi tayari tushalipa kila kitu. Huwezi ukatuingizia kwamba kuna 600,000 nani, aliyakuwa tayari tushalipa kila kitu. Hiyo bajeti ni nyingine, hatukujipanga kwa bajeti hiyo.
Hiyo 600,000 mmeambiwa baada ya kulipa ile deni ambalo mlikuwa mnadaiwa na hospitali au limekuja tu hapo wakati mlipokuja kwa ajili ya kuja kuchukua mwili?
Imekuja baada ya kuja kuchukua mwili, ambao ndo tumekumbana leo saa 10 tulivyofika hapa ndo tukakumbana na hiyo.
Sogeni.
Mama mdogo wa marehemu, tukoe muda. Kwanza tunashukuru serikali ya kwetu ambayo tunayeongozwa na Mama Samia Suluhu. Tukiwa tunaongozwa na Mama Samia Suluhu kwa kitu aliyoagiza uongozi wake utufanyie urahisi sisi kupewa mwili. Hatuna mengi zaidi ya kusema asante. Waziri, kweli tunashukuru maagizo yako ya waziri, na tulishakupongeza wakati tunaongea kwenye simu. Waziri, kweli wewe ndio uko na binadamu na serikali yako ya Mama Samia, sababu sasa hivi tunaanza safari ya kuweza kuondoka na kuelekea Kondoa.
Sawa sawa.
Lingine la kuongezea, tunashukuru kwanza uongozi wa Ayo TV, pia mmeweza kuimprove jambo hili, japo na wadau wengine pia wameweza kushirikiana pamoja na nyie kufikisha mahali mpaka kufikia sasa. Kwa hii naiomba serikali yangu sikivu, Vitu kama hivi visiwe huwa vinajitokeza kwa sababu vinaichafua serikali yetu na pia vinaichafua. Ukiangalia Mount Meru ni hospitali kubwa, ni hospitali yenye daraja. Kwa hiyo isifikie mahali wananchi waiogope hospitali kwa ajili ya vitu ambavyo ni uzembe ambao hauko makini. Kwa hiyo tunaomba Millard Ayo mfikishe hivi vitu, na pia tunashukuru serikali pamoja na naibu waziri kwa kuona ugumu wa zito jambo hili ambalo ni zito. Hivyo hatuna budi ya kusema tunashukuru sana na tunawapongeza sana Ayo TV ambao yani hamchoki kuwasaidia wananchi. Asanteni sana.